Nishachoka, nishapotea. Ah, Shivira.
Haya, go please.
Oh.
Mambo.
Ah, kuja.
Niambie. Kwani kuna nini? Si ukuja hapa.
Kuja. Hapana.
Ninalima tunaongea.
Kwa shamba na wewe. Kuja.
Guy, si ungekuja tu tukae hapa kwa shamba.
Ah, we kuja, acha maneno yako.
Niambie, uko aje go please?
Eh?
Haki nimekuhata. Guy, habari?
Umekuwa aje?
Mzuri.
Eh?
Niambie.
Sijakuambia. Imagine unaona nini kwa kina Njonja hapo wanaiba maji.
Eh.
Wanaiba maji ya tap, wameenda wakatoa paipu, wakanunua kale ka pipe kakona mbili hivyo.
Kale ka green.
Eh.
So wakanunua ile tea.
Eh.
Wakaigiza kwao. Na ndio maana maji haifiki na hapa kwa Kajura.
Imagine wanaiba maji. Unaona venye unashangaa mbona wanalima kulima kulima.
Ona kama kwanza hizi mahindi zangu zinanipatia heart attacks kwa sababu ona venye zinakaa hivi.
Eh?
Ni kama ziko na kuguni zinakufa.
Eh?
Kumbe ni akina Jojo wametuibia maji huku.
Eh.
Hazifiki kwa Kajura. Juu unajua naendeaga na puda.
Eh. Ah, sijakwambia.
Niambie.
Alafu Jacqueline na yeye anatembea na yule kijana wa kansra.
Na huyo kijana wa kansa kwani na yeye hatoshekagi?
Anatembeanga na kila msichana. Unajua hata mimi alinisalimia juzi nikamwangalia hivyo, excuse me.
Unajua alikuwa na joki. Alikuwa na joki.
Wacha ujinga.
Huyu wa Wamere, warai sikudaganyi.
Tiga.
Warai alikuja na Wajoki wakaongea na yeye.
Hey. Hey.
Wajoki akaniambia ati hadi amemwambia ati wataoana.
Hey.
Tena wako na Jacqueline.
Hey.
Jesu kai, kwani huyo mwanaume hachoki ni wasichana? Na kwani ako mgonjwa?
Hey. Na nilisikia, by the way, unajua kuna wakati hapa amekuwa mgonjwa almost the whole month, homa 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 the whole month.
Kwani ako mgonjwa hivi venye anatafuta wasichana hivi? Homa alipimwa.
Hata sijui.
Unajua mimi naogopa sana kwa sababu si vizuri mwanaume, lakini wewe unaendeleaje?
Eh. Eh. Ah, mi niko mzuri. Nimeacha kama nimepimia watu mavuti hapo walimalime, nikasema acha nikuje nikusalimie, lakini haujaniambia mbona hukukuja kanisa Tuesday jioni? Ungekuja uone
Pasta.
venye bibi ya pasta alikuwa amevaa, mimi nilikuwa naokota chini ya viti. That was the most entertaining day.
Kwani alikuwa amefanya nini?
Alikuwa amevaa kinguo zingine cha mosaino hivyo na ni kirefu kinatingika hivi, shaking shaking like
Wacha uongo. Nimejua hizo nguo. Hizo nguo hata usifae usiite mwishaino, sinaitagwa mwenainio. Venye ulala hivi zikisheki.
ina shine shine lakini inatingika hivi. Nilikuwa nacheka nasema na venye wanaiba sandaka, kwani hawezi hata iba hiyo sandaka wanunue kanguo ama ni kuiba sandaka tu wananunua kandemio.
Guy. Imagine wako ama atapimisha. Ama atapimisha. Guy, kwanza kale kanisa ni Demio.
Ui, aki kwanza kale kake kanaendaka akibeba watu hivi, kameenda kameshuka chini nyuma.
Kwanza hako kanisa ni Demio niliona. Unajua kakigogaga hivi bamp. Kanagogaga kalera hivi.
Oi,
Mimi ndio ninachibua chibua huku.
hebu nijisupport eh.
Ninachibua chibua huku nione kama nitaweza.
Eh.
Unajua ule mzee wangu ni busaa tu siku hizi. Imagine siku hizi anauza busaa.
Eh.
Nimejaribu kumchapa hasikii.
Anauza. Na si atakuaibisha.
Imagine ananiibisha huku.
Mi nilisema acha niolewe na mtu ako focused at least unaona sasa mi silimangi.
Kwani uliolewa na nani? Unajua nilikuacha na yule nini contractor. Uliolewa na nani mwingine?
Si ni yeye tu lakini unaona hafanyangi kazi.
Hai, wacha. Lakini wacha nikwambie uchugane na huyo contractor.
Acha.
Nilimwona wamechekana hapa na wanani? Na wa Fidelis.
Ah. We achana na mimi.
Wacha nikwambie.
We bora mimi sifanyi kazi.
Chugana na huyo, wanacheka cheka sana na wa Fidelis na pale dukani kwake. Chugana na huyo mzee. Hata heri ushikilia kama huyu wangu wa busa.
Huyu wako wa buzaa mahali anashindanga amelewesha wanawake hawako focus.
Unajua wako focus, unajua kiuza busa ako tu sawa, najua jioni sitakosa ya nyama ama ya matumbo kakienda vibaya.
Sasa wewe focus yako ni matumbo tu na nyama saa yenye wengine wetu tunalimishiwa the whole garden.
Kwani lakini girlfriend si bora ni unajua kwa kimila yetu wanasemaga bora uonekane na mwanaume. So bora ni mwanaume tu figa.
Eh. Bora lakini ukikuwa bila mwanaume huku hakuna mtu anaweza kuheshimu.
Unajua akinipea pesa. Nakwambia mimi, wacha nikwambie kila jioni.
Mi nilisema acha niolewe, mimi hata akaongea na nani? Oh, unadhani mimi naweza shtuka?
Wacha nikwambie kila jioni mimi naibaga pesa zangu naweka kwa private accounts. Na kuaga na private. So siku yenye nitamwambia it's time to steps.
Eh.
Mimi nitakuwa on ready, nitakuwa huku nina boss.
Eh, na leo umefurahi?
Hey, guy, ni venye nimeshibwa hii shamba. Naona hizi kwanza hizi maharagwe zangu nitagoga kama gunia kama 10 hivi. Yule mzee wa hardware yule, imagine ako na wazee wa mama wangapi?
Anaongea na wote.
Alioa mwingine wa 10 juzi.
Eh.
Lakini uzuri wake ni ati nasikia kuna mapesa.
Oh, anawaeka vizuri.
Kila mtu ako na mansion na gari. Nissan Demio. Kila mtu ako na Nissan Demio.
Lakini hata mimi naona kama hii mwaka naweza nunuliwa ka Probox kanini ka biashara.
Haya, pia wewe utanunuliwa nini? Utanunuliwa Mazda Probox.
Eh.
Wacha tu.
Na huyo contractor sasa si unisaidie hata mimi nitafute mtu wa busa. Unajua huyu wangu wa busa?
Hey, hata si wabusa, unaona hata wenye wako hapo kwa construction anakujanga na watu hata hao wa survey, watu important important hapo.
Ama hata quantity surveyor ninasikiaga hao. Hao ndio wa kuchora manyumba hao quantity surveyors.
Wanaitangwa architecture.
Ah, ni quantity. Yeah.
Hao wako.
Lakini Gafuru, unajua tumekaa sana leo hapa. Kwani saa ngapi? Yesu! Yaani Girlfriend tangu saa 5 na saa hii ni saa 11.
Ni nini?
Na hii si mara yako ya kwanza, hii si mara yako ya kwanza kukuja kunipoteza njia.
Sasa kuna shinda gani?
Sasa nilikuwa nimejiambia hii eka moja leo ninamaliza. Angalia Girlfriend. Unanifanyaga tu unakaa hapa na ugene wewe na wewe na nyinyi mko na mapesa za kupatia watu wa kibarua. Mimi juu sina pesa za kibarua unakuja kunipoteza njia huku.
Sasa kwa nini nilikulazimisha?
Na si ni wewe ulinitokosha ukaniambia tusimame pale tuanze kupiga story, nikakwambia uingie ni kilima unanipigia story. Sasa angalia ni saa 10. Saa 11 inaelekea, watoto hawajakula. Baba yao atakuja na unaona mjwani yule wa busa. Aza kuniambia maneno. Na Girlfriend nimekukanya mara ngapi? Na hadi nilikuwa nimefastia hiyo kitu.
Sasa kwani wewe ni mtoto huwezi jua tukianza kupiga udaku haitaisha?
Nilijua unakuwa umenishikia kamote.
Na kwanza wewe hata ndio umeongea kuniliko leo.
Hapana, nilijua umenichukulia kamote.
Wewe ndio ulikuwa na story mingi kuniliko hata.
Na hapana, Girlfriend ulinichukulia kamote, unajuaga tu ukiona tu niko focus, unakuja unanidireus. Lakini ninakwambia nitakufastia wiki mzima. Kwangu utakuwa unaona hivi unapita. Mungu anaketi kitini kwa sababu uko na mapesa za kupatia watu wanalima kwako. Mimi unakuja unanitoa kwa shamba. Lakini ni udaku ninapenda. Nitaomba Mungu anitoe hiyo tamaa ya udaku.
Omba Mungu.
Usinifuate, pita hiyo uende upite ya kwenu nyuma. Usinifuate kwa sababu sasa ninasikia uchungu. Hiyo ni eka, ni saa 11.
Ona huyu.
Ni mto nitaenda, ni kuni nitaenda kutafuta ama ni msee nitapikia.
Ona huyu. Muone.
Lakini Girlfriend hujafanya vizuri.
Makasiriko tu, makasiriko tu. Unaweza dhani hata nilimlazimisha akuje akae.
Hakujafanya.
Lakini najua ni eti ako jealous of me. Ako jealous that I can take care of my business and handle his business. Hebu niende kwangu, hata niende nikaone kama huyo msichana wa kazi amepika.